Babembe ni batraîtres. Sikatenda salikuwa M23. Sikatenda kukwa M23 pale Kinshasa pale. Haiko bonjo balikuwa na planifier bamwangushe Fatshi. Ule Sikatenda ule. Sikatenda alitumikana babangu. Babangu alikuwa commandant région Mbandaka. Sikatenda alitumikana nabo na zile magrade zabo za bwizi ze baliibaiba. Babembe ni batraîtres ba nguvu. Mimi niko na barafiki yake ya bwanangu balikuwa bacolonel, ni Babembe na paka hivi baliingia mu M23. Ni Mushi, ni Mufulero au ni mtu wa Manyema, ni Mukongo, ni Mukasai ubie ni Mungala, si ni Babembe? Na ule kaka mwenye ko nasema ule Mubembe hatumujue.
Benye kupikana kule, benye balizuia M23 isifike Uvira, isibebane na barake. M23 ilikuwa iko nyuma, ba clochard weko mbele. Bale benye balizuia kufata adui kule kule ilikuwa ni bale Babembe, ndo balifata, balizuia adui, banachangana na Bafulero. Benye kupikana leo mu plateau ni Babembe na Bafulero, unasikia? Benye balidévoiler secret ya ile mamunitions pale Baraka ni Babembe. Benye balibapatishia ile mamunitions ni baclochard. Benye President Tshisekedi anasemaka leo huyo sema ke Babembe ni barebelles, Babembe beko hivi. Kwanza Babembe miu moya hivi, mie niko Mubembe na niko na taille très élancée, unasikia? Baba yangu na mama yangu bote niko wa sang, lakini weye sijui uko kabila kani, kama uko Mushi, kama uko Mubangubangu, bezi ba mabata, kazi ya kuibaiba tu ndo kazi yao, wanakalaka nao na bweskro mingi sana, kabwabwa moya mingi sana, atakia na vago moya na bidon mbili ya mafuta ya mawese, anasema nilikia na rivago. Unaona, Babembe ni bapambanaji, Babembe abana balashi, unasikia? Na benye banaanza kufundisha Babembe kuwa muhali ya mubaya ni mwe bale bale, unaona? Sasa benye kufa kule ni Babembe, unasikia, na Bafulero na Bafulero ndo batu bako nafikia juu puisque bo ndo banekala ku mao plateau yote kule, unaona, ndo beko napikana. Ba clochard beko na kazi ya kuachilia, bana vande mugini, bana vande plan ya position, bana tochomoka, banenda sasa bazobeta bambe tokima, unaona? Sasa Babembe banabakia. Wewe au kusikia ya jeudi au kusikia ya samedi, dimanche, jeudi, vendredi, samedi mpaka dimanche kule Kipupu ilikuwa ni banani? Banaangalia bo habana kwa kwenda, habana kwa kukimbilia, kumbe tupambane na haba haba bwana, juu puisque bo bana bajua de A à Z, eh? Bali bakaribisha, banaishi nabo, banakula nabo, na mpaka hivi banakia kubageukia, banabajua de A à Z, ndo bana bapendaki tena hata kubasikia hata na sauti. Sasa wewe wanje kusema ke Babembe ni batraîtres au batraîtres ni mwe si mulienda ko tele kule, batu ya Manyema bote si balikimbia kuko ta umoya kule, Balirudie banani balirudie. Sasa hapana kudénigrer batu mwile hali, dada yangu, unafanya makosa. Mubembe ndo mpambanaji, Mubembe ndo napikana vita kule, eh? Uangalie sura yangu, utaidentifie na taille yangu, na mimi mwenye kama napenda nikutumie image ya mzuri. Oui, kila communauté kuko bafupi, kuko barefu, kuko banene, kuko bagonde, kuko babazimu, kuko banyikuwa sawa, kuko bamikulu ngambu moya. Sasa bandu yetu bakimushi baba kaki na makucha kubilole, unaona? Sasa hapana kuuzarau batu asema ni tufupi hivi na hivi nini na nini. Benye banaziwia leo Kongo isikilike iko Kongo ni Babembe, unaona? Hivi bako mu décision bakui paka Kalemie, Sasa Babembe ndio bako pale. Hapana kusemaka ingine siku vile mu groupe utafika unaenda kukutana na mwingine wa bazimu anakujibia jibia vingine venye vina yako, mwisho administrateur anaona vile ai tubatoshe mu groupe, acha vitu ya vile. Admin anza kukamata kwanza maparole yote mzuri mzuri.
Sunaona bandugu bapenzi, na usalimu kwanza wana groupe. Kuisha kwa miezi kadhaa, kisha kwa miezi karibu kama mbili kaa tatu hapa, tulikuwa nazungumza na frère moya humu, wala anasema sema bebaletaka M23 ni bamushi. Tukasema hapana, haiko bamushi sababu M23 iko na kabila zote za mingi.
Na ukiangalia kubushi kwenye M23 alikuyaka kwenye M23 iko bamushi ba mingi abasikilikane kufanya hiyo traîtrisme mu M23, ni batu benye bangali kwanza baaminifu par rapport ya makabila ingine, hiyo kuingia au kusoutenir M23 a 100% par rapport na makabila ingine. Mimi nikasema kile wakati kama ukiangalia mzuri, wakati Uvira ilianguka, benye balisaidia M23 kuangusha Uvira walikuwa watoto wa Kifuliru, walikuwa wanakamatwa biko napewa mabombe banaenda kuziinstaller, badala ya kuziinstaller hizo bombe zinaenda déjà, ngoja niangalie ule mgonjwa, bombe déjà banaenda kuziinstaller, bakisha installer hizo magonjwa hizo mabombe déjà banakuwa wanazi télécommander, wakati wanapiga kule na kule, watu wanakimbia, ili mabombe ikakuwa inaanguka mule ndani mu population mu M23, batu wakaprofiter essence bikienda vile na gisa M23 iliingia na mpaka hivi. Ndio maana sisi tulisemaka kama makabila za mingi. Sasa ukiangalia sasa Mkatanga na waangalie sasa kule Bubembe, bo bana avantage M23 sana kurasisha kukamata ile mafasi na populationnalité juu ya kuangalia koma M23 inaweza kamata ile manjia na mpana hivi nalamuka. Ndio maana hatuoni kabisa weke mfuniko, ndio maana mambo iko vile mu Babembe kule na mwe Mwilanya alitumika na Kabila na alikuwa na sensibiliser batu yabo ba mingi sana kule kujiandikisha mu M23. Unakumbuka ule mwingine Mubembe mwenye alikuwa anafundisha ba jeunes mingi kumanier ma drone, ule balimkamata naye, mnakumbuka akwa miezi ngapi bazalendo baikamata ule babiana benye balikuwa wanafanya ile makazi ya kumanier ma drone, na gisi walisema kiwa iko na kikosi Uvira na Fizi na pale Baraka. Ile yote iko natokea kwa Babembe, ni vitu mingi sana.
Nilitaka tukosoa neno moja ya kusema Wabembe, Wabembe. Ile neno ya kuongea seme Wabembe wako wa traîtres, ile hapana. Neno ningilisikia masikio yangu inaingia, mungilisema nous les Congolais nous sommes des traîtres, ile inaingia masikio. Mais ukisema Babembe, là je dis non. Mimi mwenyewe niko nasema siko Mubembe kwa kusema ndakuwa niko nasemea Babembe. Mimi mwenyewe niko nasema siko Mfuliru kwa kusema ndasemea Bafuliru. Mimi mwenyewe niko nasema siko Mushi, niko Munyindu. Sasa trahison iko mu part ya sie Bakongole, hapana part ya Babembe. Tuko Bafuliru, tuko Bamushi, non. Ile ni kuleta division mu batu, sio bien kusema vile. Tunashukuru kwa ile décision na kukikukua kusema que ma munitions ilikuwa retenue mu niveau ya maison mwa hivi Baraka. Qui a mené ces munitions? Est-ce que ni Mubembe? Je pense non. Qui commande à Baraka? Est-ce que ni Mubembe? Je pense non. Parce que mu armée hakuna kabila. Bale ba chef militaire njo biko à la base ya vile vyote. Bien sûr que oui, bana coopérer na quelques habitants autochtones à part, ba notable, oui, j'en suis conscient. Mais hapana kumettre toute une tribu mu mabitu ya burofa vile, hapana. Parce que kuko wanakufa, batu wanakufa pour ile terre pale. Est-ce ana besoin kuishi? Mais anayua hii ni udongo wa mababu wangu, anaya nini ko nafanya kiswa Mubembe, kiswa Mfuliru, kiswa Muvira, kiswa Murega, kiswa Mwa Munyindu, kiswa Shi, ko wanakufia i terre na wanapigania usiku na mchana. Ce sont déjà à féliciter. Mtu ko na afia kisha sikie tribu yake Mungu mnaisema mbaya, mnamwencourager, mnamdécourager asipambane. Vraiment bandugu yangu, na basi hiyo mabitu ya kuwa na marginaliser matribu ni vitu muyachi.